Alright, moment nyingine ya kibabe kabisa kutokea hapa Life Club, sehemu ambayo leo panafanyika finale, I mean grand finale ya Jibebe Challenge. Of course inaendeshwa na Wasafi, lakini miongoni mwa watu ambao niko nao, niko na mwanadada anajipenda kujiita mnyama mkali. Nai, mambo?
Yeah, of course, poa.
Uko poa?
Yeah, I'm cool.
Last time uliniambia umevaa kitu kama cha milioni kadhaa hivi. Leo bei gani?
Hii gauni nimenunua 700,000 mpaka viatu Frank Nose. Hivyo.
Yeah.
Saa 150,000. Ni zangu tu 50,000, sio bei kubwa. Miwani 30,000. Kwa vitu vya kawaida. Naomba niweke.
Nguo gani ya bei rahisi na I mean na uwezo kaivaa? Kama shilingi ngapi hivi?
Kwanza labda ya milioni 5.
Yaani ya bei rahisi ambayo wewe huwezi kabisa ukaivaa.
Ya bei rahisi. Unaweza kukuta kitu unajua unaweza ukapita hata kuna kwa sababu kuna watu ambao wanauzaga zile nguo za mtumba. Anaweza tu akapishana nao, akapishana na wewe sehemu ana labda na gauni kali kama hii anauza hata 7,000. Kwa hiyo mimi naweza nikanunua tu. Yeah.
Unaweza ukavaa hizo.
Yeah.
Safi, naona uko na mwanadada mrembo, nani hata?
Jitambulishe.
Mambo?
Poa. Huyu assistant anaweka mambo sana.
Shwari. Shwari.
Baby, niweke vizuri gauni.
Huyu kwa ajili ya kutengeneza tu.
Yeah, of course, yeah.
Unamlipa shilingi ngapi wewe?
Kwa mwezi hela nyingi tu. Kwa ni mambo ya mishahara mtu huwezi kudiscuss. Lakini mdogo wangu pia. Yeah.
Kwa kazi yake ni hiyo tu kutengeneza, unatembea naye kwa ajili hiyo.
Yaani ana make sure kwamba mimi niko sawa all the time, yeah.
Na kweli mnyama mkali. Bodyguard lini tutegemee kuona na bodyguard labda?
Bodyguard lazima, ndo kama hivi tunaanza. Kwa hiyo bodyguard lazima.
Safi, Mwarabu Fighter by the way amefungua nani yake sasa hivi. So unaweza kaenda kukodisha ukapata bodyguard nini, ukipata na mrembo kama wewe anakutengeneza mambo anakuwa fresh.
Yeah, nitafanya hivyo kwa sababu na kazi zangu zinakuwa, kwa hiyo lazima vitu kama hivyo viwepo.
Yeah. Safi, naye nafahamu mumeo, I mean mpenzi wako, sijasema mumeo kwa sababu hamjaoana bado. Moni anafanya muziki na wewe umekuwa ukimsupport, unawekeza sana nguvu yako kwenye kusupport kazi za mpenzi wako. Tutegemee labda na wewe kukuona unaingia kwenye hii, kwa sababu tumeona sasa hivi watu wengi sana waliokuwa hawafanyi muziki, wengine walikuwa ni ma video vixen na wengine wanafanya mambo ya urembo na nini, wameingia kwenye muziki. Wewe likoje?
Kwanza mimi napenda muziki afu napenda hip hop. Kwa hiyo nikiwa na vibe anytime naweza nikafanya chochote.
Kwa unachana?
Yeah.
Acha kurutisha wewe.
Unanichukuliaje babu nachana? Mnyama mkali lazima ujue kuchana, of course.
Unaweza kutupa flows nini?
Yeah.
Hebu leta noma kidogo, fanya kama unaleta noma hivi.
Hasa kungekuwa kuna beat ningeua zaidi.
Ina no, tutakutafuta next time tuone tunafanyaje aisee. Unanitisha lakini inakuwaje mtoto mrembo kama unachana?
Kwa sababu napenda hip hop, I love hip hop.
Yeah.
Yeah.
Una mwenzi Moni.
No, sio na mwenzi kwa sababu ni kitu ambacho ninapenda muda mrefu hivyo.
Yeah.
Yeah.
Huyu unatembea naye kila kona unakoenda au kwenye event kama hivi?
Kote, kote, kote.
Kwa kazi yake ni hiyo tu, hakuna kazi nyingine.
Na shughuli nyingine. Nakuja Dimomo.
Sasa mnyama mkali noma sana. Bwana, mimi napiga mastori na Nai hapa. Kwanza tumalizie kwa kuzungumzia Jibebe Challenge kwa sababu naamini nimekuja leo ni grand finale. Umekuja kuleta noma gani leo kwenye Jibebe?
Tumekuja kufurahi kuona mashindano hivyo, kusupport vijana hivyo. Yeah.
Isingekuwa Moni, mwanaume gani, mwanaume wa type gani asingeweza kuwa na Nai kabisa?
Mwanaume ambaye ajielewi, ambaye hivyo
Ajielewe kwa kiwango gani?
kwa hawezi kutafuta, hana kauli nzuri na watu, sio mwenye upendo na vitu kama hivyo, vitu vingi. Yeah.
Kwa kiasi gani unapenda mwanaume mwenye hela?
Nini?
Kwa kiasi gani unapenda mwanaume mwenye hela?
Asilimia chache sana. Mimi napenda kutafuta mwenyewe. Kwa hiyo hata nikikutana nikutane na nini fighter mwenzangu tu fight hivyo. Mimi sipendi kuwa na mwanaume tajiri baadaye najua atanisumbua.
Toka enzi underground mpaka sasa hivi mna nini?
Chini chini mpaka tuna mihela.
Safi sana. Bwana Nai, asante sana kwa time yako.
Asante, nashukuru sana.
Safi, nimependa kazi ya mwanadada wako, nini anafanya kazi nini? Unaonekana fresh sana.
Yeah.
Alright, nilikuwa napiga mastori na Nai, you already nominated Chris Favors kwenye Jibebe Challenge. Leo ni grand finale kutokea hapa Life Club. You already know, man.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.